Kama nyie watu wadaku kweli, mtakuja hapa usiku wa manane, si sasa hivi. Niacheni kwanza nkakate swaumu mie. Adhana hiyo ishapigwa.
Shemtoi tufosi.
Tunajama wote ndina. Mzame wapi? Thubutu.
Oya Shemtoi asikukazie jicho huyo, mwaka akufosi huu.
Wewe achilia mlango. Pisha tupite wewe.
Lazima iliwe futari leo.
Tena wewe pisha nitakuumiza wewe.
Shemtoi bado sijasikia mdundo, muongeze chuma huyo.
Pisha demu.
Hewala, hapo safi sasa mjomba, umetisha.
Kitundu jama goli lipo wazi.
Nakuja.
Njoo shasha mjomba.
Ingia tu nakuja mjomba. Mi huyu hapa alisema kwamba mume wake anacheza kung fu. Ngoja kwanza nitulie tulie hapa nje.
We Kitundu we.
Nakuja mjomba.
Mke wangu, funga huo mlango, alafu fungua tena
Mi hapa Kitundu mwana nitulize kwanza kipembe mnato hapa nje, nisije nikaingia huko ndani nikakutana na mivagao isiyokuwa kawaida. Yule mwanamke alisema kwamba mumewe mzee Kombo anacheza kung fu. Sasa Shemtoi atatoka huko meno hana. Mi hapa kwanza nitulie. Simba mwenda pole ndiye mla nyama. Sasa simba gani mwenda pole mweusi Black America yuko nje, futari na ila kwa macho. Shemtoi, nakuja.
We njoo ndani. Bismillahi rahmani rahim mzee Kombo.
Kwa namna gani?
Kwa namna ya salamu.
Hapana, hatuna salamu ya hivyo. Salamu ni asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Hebu toka hapa na komwe lako.
Sitoki. Mme wangu huyo hapo kanipiga. Tena kanigongonda kisawasawa, utazani vile miapa mtoto wake.
Sasa mke wangu, nadhani mimi masikio yameziba. Nimesikia ile mitufyule, nimesikia bu, mara nikasikia ah, ndio maana nikakimbilia kukuita kwa sauti ya huruma, mke wangu, na wewe ukaitika eh. Hebu funga mlango huo, funguo ipeleke Machokosi. Maana yangu ni kwamba nataka huyu bwana humu ndani asitoke. Leo namchezeshea huyu.
Tuko wawili Shekombo.
Wewe unanitosha.
Asha na kutosha vipi? Mwenzangu Kitundu yuko nje, mwambieni naye aingie ndani.
Hapana, achana naye huyo. Wewe tu peke yako unanitosha, sina tamaa. Nataka nikuonyeshe iko wapi thamani ya mke wangu. Haiwezekani mimi mzee Kombo toka nimuoe huyu mwanamke sijawahi kumgusa hata kofi, halafu unakuja tu na komwe lako ka PPF unampiga mke wangu. Sasa mimi nataka nikuonyeshe iko wapi thamani ya mke wangu.
Ah, sio kweli.
Haki walahi, nitakuonyesha thamani ya mke wangu.
Hakuna haja ya kunionyesha mzee Kombo, mimi nishaiona.
We bado hujaiona.
Kitundu, abe, njoo nimfungulie goli bashi Kitundu azame ndina. Mme wangu tukifungua mlango tu hapa huyu anakimbia. Hamna kufungua mlango.
Kwanza nachelewa nini? Ngoja nimuonje huyu.
Ushinigushe.
Saa ngapi?
Sodakta kabisa mme wangu, mshikishe adabu huyo.
Kamata hiyo. Unyangishi. Wewe unampiga mke wangu unamjua.
Wanatuzoea hawa. Kitundu tofyola kabisa.
Bwana Mgosi, mnanifosi niwaonyeshe unyambalika. Mnanifosi niwaonyeshe unyambalika. Kamata hiyo.
Kitundu.
Abe, hata mimi naisikia hiyo.
Jama ndi naftali imenoga. Shikama.
Shika ya kwako mpuuzi wewe. Na leo nakwambia utaniita Kombo, Kombo na sitaitika ng'o. Mke wangu, lile lingine alikupiga wapi?
Abe. Alinipiga ubavuni mme wangu.
Nalirudisha We
Toba. We Kitundu, futari inaisha.
Futari gani hiyo inatoa sauti ya mitufyule? Nasikia mingumi kabisa bu bu, afu unaniambia eti njoo tule futari. Futari ya nyoko. Mimi hapa natulia zangu nje hapa hadi utoke mjomba. Sasa kwanza futari gani hadi wafunge mlango kwa ndani? Futari gani hiyo wafunge mlango kwa ndani? Ujue kama ni mauaji hayo mjomba.
Kitundu, njoo.
Shemtoi jibebe mjomba.
Mgosi, mimi ndio Kombo, waulize huko mtaani wananijua vizuri. Mimi ndio Kombo. Nakwambia leo hapa wewe maji utaita nya, eti nya. Maji utaita mma leo.
Design zote tu nitaita mjomba, hata nya shega. Kitundu, vunja mlango, futari bwelele huku.
Oya kweli?
Ndiyo, vunja goli uingie.
Ah, mitufyule hiyo cheza nayo mjomba.
Toba.
Kasha kusaliti mwenzako. Mke wangu, niandalie uji nifuturu niendelee kumtufyula huyo.
Nipo mme wangu.
Umbea si kazi, kazi yake kusutwa. Sasa kile kilichokunyegela weye kwenda kuntia nuksi katika machimbo yangu ya kufuturu ni kipi?
Nakomesha kizazi cha Hamdala Kiuno, kizazi legelege kisiyopenda kufanya kazi, kizazi kinachopenda mtelezo mlenda wa kigogo kama wewe. Na nikwambie tu, hapo bado nitaenda kukuharibia hadi misikitini. Nitawaambia mkimuona mzee Jafari hapa na mtufile wake, fukuzeni asifuturu.
Kwa hiyo weye mwanamke wataka mie nsiende msikitini kwenda kuswali, si ndio?
Hapana, mimi sijakukataza kwenda kuswali. Usinigombanishe na Mola wangu. Nimekwambia kwamba nitaongea na watu wanaogawa futari msikitini, wasikupe futari kwa sababu wewe hutaki kufanya kazi. Unankodolea macho, nadhani umenielewa mzee Jafari. Kesho asubuhi utaamka hapa kwenda kutafuta riziki huko mtaani.
Na kukodolea mimacho sika na kwamba nimekuelewa. La hasha, sijakuelewa Biashura. Nakodoa mimacho kwa sababu domo langu la choka, nimechoka kuongea lauma hivyo.
Usinikere, naomba usinikere mzee Jafari. Mwanaume mvivu, komwe kaa kwa palanyani.
Wajifanya wajua kuongea sana we mwanamke. Kidomo chako kinanda kimetangulia mbele, utazani kwamba sungura tope. Sasa itajulikana ni nani mwanaume katika hii nyumba.
Sasa unataka kunifanya nini?
Na kutia mikofi sasa hivi hapa.
Hizo nguvu za kuntia mimi makofi unazo, lakini nguvu za kuamka hapa kwenda kutafuta riziki huna. Haya, nyanyuka unitie makofi. Amka unitie makofi.
Nachoka, nahisi mikono yangu ina kidiekudieku, inafanya dieku dieku, siwezi hata kunyanyuka kukutia mkofi. Mie mmechoka.
Shikamo. Mbona anafanya kulikoni tena mzee? Au nilishamsalimia? Au kavurugwa leo? Ah, potelea mbali. Sambusa zimeliwa. Sambusa zimeliwa. Nani kala sambusa mundani? Huyu Jafari saizi amekuwa mshenzi eh? Hataki kufunga huyu mtoto eh? We Jafari, hebu njoo hapa haraka.
Naam.
Kulikoni mama, mbona una hasira? Unatuongopea umefunga, umekula sambusa zote zilizokuwepo huku jikoni. Astaghfirullahi, nimekula sambusa mimi? Toka niamke asubuhi sijagusa chochote na huku jikoni sijaingia. Sasa sambusa kala nani? Baba yako yuko wapi?
Nilikuwa nimekaa pale sebleni nikamwona anatoka kuelekea nje. Aha, nimegundua mama. Ndio maana nimemsalimia, baada ya kuitikia marahaba akafanya
Bimlole, mimi sioni kama kuna haja ya kuanza kufokeana kama watoto wadogo. Kama nimekosea kukutuma kwenye ile nyumba, naomba unisamehe. Sikuwa na dhamira ya wewe kuzalilika, ila nilitaka tuwaonyeshe cha mtemakuni wasiwe na dharau tena na sisi. Sasa mimi naona hii mbinu ya kichawi imenishinda. Nitaanza kutumia akili. Yule mwanaume nitaanza kumchezesha kwenda kumpeleka virabuni anywe pombe. Yaani mwezi huu wa Ramadhani nataka nimnyweshe pombe hadi mkewe ashangae. Ah, sawa, wewe tu Ashura Cheusi, vyovyote vile ambavyo utaamua kufanya, lakini mimi nikuase tu. Kuwa makini, kuwa makini na yule mke wake. Ni mtu mbaya sana. Nimeiona michokonolo yake. Niulize mimi kilichonikuta. Amekufanya nini zaidi ya kukufanya ugande hadi asubuhi? Nimekula kofi hilo la hewani, hata sijamuona ni nani aliyenipiga. Bimlole yule wa zamani sio wa sasa. Sahizi umekuwa bwabwa kupitiliza. Yaani unachezeshwa hadi na mtoto mdogo yule. Hebu toa wigi lako hapa kama ndevu za Firauni.
Nyie mnanionaga tuko barabarani watu wakiniita Shekombo, Shekombo. Mi naitika eh. Sasa nyie mnaniona mi bwabwa, kumbe vile mi ni nyambalala kupitiliza. Sasa mi nakwambiaje bwa mdogo, utabaki humu ndani hadi muda wa futari. Ngoja nimlete kati na ule mwenzako achezee kipigo.
Kumbe we hapo Kombo hunjui eh? Mi mwenzako shina akili timamu. Nadondosha nya huku huku shelo.
Sasa unanitisha, dondosha. Mimi nishakwambia we kutoka humu ndani hadi muda wa daku.
Kombo.
We tulia hapo, tumlete kati na mwenzako naye alambe.
Toba. Karibu ndani baba, tumeona tu tuwafuturishe kwa sababu tunajua hamjafunga, lakini sio mbaya. Kula futari kwa mtu yoyote ni suna. Ingia ndani tule.
Mnanileta kati nyie? Mbona nilikuwa nasikia sauti ya mitufyule? Yuko wapi bwana mdogo Shemtoi?
Yuko sehemu ya kufuturu, ndo amesema kwamba si vyema sie tunafuturu huku ndani, wewe upo nje. Ingia basi ndani, ingia baba.
Usinilazimishe.
Sikulazimishi jamani, ni ukarimu tu, ingia.
Ukarimu gani wa kimankumanku? We Shemtoi?
Ingia.
Ah, we, hiyo hapo sauti ya Kombo hiyo.